Yes, hii hapa ni Family TV Online. Mtangazaji wako siku ya leo ni Wadunge, nyuma kamera aliyoko ni Mr. G na anayetufanya tungae hivi zaidi ni Mr. G pia pamoja na Kizazi Jeori. Ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yako janja ili uwe wa kwanza kupata mambo yetu kwa uharaka. Vizuri sana na kwa siku ya leo nipo msibani St. Louis na nimekutana na brother hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Vipi bro?
Safi ni aje?
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Vipi wewe ni hapa hapa St. Louis ama?
Hapana, mimi sio wa St. Louis, mimi natokea Iowa Cedar Rapids.
Na Cedar Rapids na hapa ni masaa mangapi?
Ni saa 4 hivi na dakika 20. Yeah.
Oh, vizuri sana kwa ndugu yetu kwa
Oh, kwanza tasema eti ule ni ndugu yangu. Kwenye familia naweza kumuita mjomba.
Yeah.
Yeah, mjomba. Na jina lake linaitwa Etando.
Na vijana nini vitu kama na hivyo.
Hapana, yani najua namfahamu tu kwenye jina la Etando, lakini cheza naye mpira nilikuwa sikii jina la Etando tu ya. Ndio hivyo.
Oho, vizuri sana. Kipi chanzo zaidi ambacho kilimfanya mjomba yetu Etando kutuacha zaidi? Kwa hiyo kama vile mwanafamilia unaweza ukatuambia nini?
Mimi kama mwanafamilia kusema na kuishi kwa umbali kidogo, naweza nikasema eti kwamba mimi mwenyewe taarifa ilinifikiaga tu ghafla. Ya, nikauliza nani kipi kilichotokea, wakaniambia eti kwamba amepigwa risasi na alipigwa risasi kama zimwa ni isipopungua tano au sita hivi.
Yeah.
Sasa nikasema eti kipi kilichosababisha, wakasema eti kwamba yeye alikuwa na gangster ya nani black wa hapa.
Yeah.
Sasa lakini sasa sijui marafiki zake au vipi, lakini nimesikia tu hivyo tu amepigwa risasi na basi ndio najua taarifa.
Okay, ikiwa wewe kama vile mwanafamilia haujaweza kujua mengi zaidi ila umesikia kwa juu juu sieti. Sasa kwa nini hukuweza kumuuliza mama, kwa maana mama pengine ndo ndugu yake?
Yeah.
Yeah, sasa kwa nini hukupenda kumuuliza mama kipi ambacho kilituma sana mjomba ameweza kutuacha?
Okay, ni swali nzuri.
Yeah.
Mama sikupata muda kwa maana mama mwenyewe kwanza ipo msibani.
Yeah.
Tumesha kwanza kulia.
Yeah.
Sasa siwezi nikamuuliza na kona lia. Yaani kila muda tu anamshika mshika nini. Mtu ambaye nilikuwa tegemea kumuuliza ilikuwa ni brother ambaye nilipata na nimpigia simu kidogo. Akanijuza siku hiyo akaniambia tena hivyo hivyo tena amepigwa tu risasi, amekuwa tu amepigwa risasi na risasi mida saa 1. Saa naye akaniambia hivyo. Nikamwambia eti zaidi sana, akaniambia eti ana mimi sijui mpaka sasa hivi. Gisi nimefika hapa nasikia sikia tu hivyo tu. Sababu habari ni nyingi sana. Unajua tena sio Bembe, habari nyingi sana. Mara alipigwa risasi na rafiki zake, mara tena sio rafiki. Ukiona mule kwenye ukumbi, ukumbini kulikuwa rafiki zake.
Yeah.
Sasa ingoti wao ndio walimuua, hawangeonekana pale.
Yeah.
Ya, sasa eti ikawa ni watu wengine ndio sielewi. Nao ni hivyo hivyo, tu habari nyingi sana.
Okay, kama gisi tulivyofika hapa msibani St. Louis, vipi mazingira ya hapa umeyaona aje kwanza?
Ya, mazingira hapa iko fresh na mimi sio mara kwanza, niliishi hapa miezi 5 kwanza, mwaka ambao umepita hapo. Maisha hapa iko fresh kidogo, lakini maisha hapa haipendezi kivile. Ya, hapa kuna tumisha sana hawa nani wa Black America. Mara sasa siko nalia sana hapa, tofauti na state ambayo nazoea mimi mwenyewe kama vile nani Cedar Rapids. Ya, sizoei mara sasa kama sehemu hii.
Vipi mazishi ya leo na mazishi mengine ambao waga unaiona kwenye zingine state, vipi umeona aje? Yalikuwa salama? Yameenda yani yamepitika kwa usalama? Chakula umekitumia kwa usaa kwa masaa yako ambayo umezoea ama?
Ya, kwanza msiba umefanyika vizuri, wamemzika salama, kila kitu, hotuba imepita pale, wamesikia, na ukumbini tumekula chakula. Chakula kwanza ilikuwa nyingi sana, tumefurahi na mpaka sasa hivi vingine vimebaki yani. Yani vingi tu chakula vingi vimebaki. Yani ni wewe tu kama utaenda kula tena sasa hivi ni wewe tu.
Poa poa, usikose kusubscribe, kulike na comment channel yako. Huyu hapa ni Wadunge na bado tunaendelea kupiga mastori na kaka hapa. Bado tunaendelea kupiga mastori na kaka. Tuna swali nyingine ambalo limeonekana la mwisho. Vipi, una mchumba?
Mchumba bado.
Bado?
Mchumba bado bro.
Upo single?
Single?
Yeah.
Yani hapo naweza nikasema eti nani sina single lakini sina mchumba. Naweza nikasema eti labda niko na mwanamke ambaye yuko tofauti na mchumba labda, lakini ukisema eti so unajua sisi wanaume tunasumbua sana, lakini unakuta kwa leo unamtongoza mwanamke. Mnakubaliana, okay? Lakini maongezi yako na yake hayatakuwa kivile sana yani kama unavyotegemea. Leo anapokea simu, kesho apokei, lakini sasa sijui hapo utajibeti uko single au vipi. Nasema sio tena maisha ndio niko sasa hivi. Nataka niweke vizuri kwa maisha kisu utaniuliza. Naweza kusema eti mimi sipo single sasa hivi. Nipo tu kwenye mapenzi ya kucheza yani. Lakini siamini kivile. Yani
Kwa hiyo bado unachezea hisia zako na wanawake.
Yani nacheza sana yani. Yani ipo mimi situlii. Kwanza Naona niko na mmoja tu ambaye nichezea akili yangu, lakini ipo siku tutaaminiana vizuri tu, hakuna tatizo.
Vizuri sana. Vipi, naye ni wa kabila letu ama?
Ya kabila letu kabisa, mfungumano.
Oho, poa poa. Vipi hapa Marekani, hapa USA una miaka mingapi?
Hapa sasa hivi naeneza miaka 2.
Hivi changamoto gani ambayo ushawahi kuipata hapa USA?
Ah, changamoto za hapa
Moja tu kubwa ambayo ishakuchanganya kichwa na ukasema da, ni hatari kweli kuishi hapa USA.
kuishi USA. Changamoto ambayo nipata mimi mwenyewe.
Yeah.
Ah, hapo nikasema eti changamoto kubwa. Sijawahi kupata changamoto kubwa tofauti na misiba tu. Okay, yeah, na hapo umesema eti yangu mwenyewe. Hapo si unajua Marekani tena huko.
Yeah.
Kuna shida sana na inabidi uwe na respect. Yaani uwe mtu taratibu. Kama nani kutembeza gari una vitambulisho, changamoto hiyo. Kama una kitambulisho bado maana utaenda na eli. Utashikwa na polisi au maana vitu ni vingi sana. Sasa naweza kusema changamoto yangu tu ni kutembeza gari bila kitambulisho, mara kufanya kosa kosa hizi, kuwa na risasi kila dakika kila saa ya vitu kama na hivyo, lakini changamoto kubwa hajanipata tena msiba na changamoto ya gari na nyumbani basi.
Okay, sorry, unajua mimi bro sijaweza kutambua jina lako. Sijui kama nishakuuliza jina ama ya kwa wale ambao sio kufahamu, nafikiri ndo mara yako ya kwanza kukutana nasi.
Bado hajaniuliza kabisa.
Wapenzi wako, ndugu zako, tuseme wanafamilia kama gisi unavyotuona hapa Family TV Online. Vipi, ningetamani ujitambulishe, unaitwa nani zaidi?
Oh, okay, mimi naitwa TX na majina ya nyumbani baba na mama naitwa Shabani, lakini nafahamika sana mtandaoni wapi ni TX Deogratias, kwa ndo jina yangu ambayo naitiwa hata kwenye mpira.
Oho, vizuri sana kwa kuweza kujifafanua zaidi na majina yako. Okay. Na niliweza kuuliza hapa USA kama umeshakuwa na miaka mingapi?
Nafikiri umeshaniuliza, nikwambia miaka 2.
Miaka 2. Vipi kwa sasa hivi, kwa hiyo miaka 2 ambayo umeshakuwa nayo, ukishapata mwanamke mzuri ambaye like unatulia naye kwenye mahusiano, upo tayari kuingia naye kwenye mahusiano kuna nini kwenye ndoa ama?
Ya, siku zote mwanaume anatafuta mwanamke bora na mwanamke bora anatafuta mwanaume bora. Kwa hiyo nikimpata bora, kwa hiyo atachukuliwa.
Vipi hapa USA wanawake wengi ambao kwa kutana nao vipi, unaona wanatulia ama hawajatulia ama ndo vile tena za hivyo hivyo?
Oh, naweza kusema eti wapo katikati. Kwa ambao wametulia na ambao hawajatulia.
Kwa wale ambao hawajatulia sasa unawashauria kitu gani?
Anaweza kashauri kwamba tu watulie ili wapate wanani wachumba wazuri wanaume. Kwa maana kutulia kwao ndio watafanikiwa kupata wanaume wazuri.
Na wale ambao wapo katikati ambao hawaeleweki, wapo hivi wapo hivi, unaweza ukashauri?
Hao ambao wapo hivi maana hawasimamiki, yani wapo wapo tu.
Yeah.
Yani anaweza kuambia kwanza wasifanye fanye kwa ti hivi hivi hivi.
Yeah.
Watulie tu sehemu moja tu. Kama anapenda kusoma shule asome na malize, kama ni kumaliza afuate mambo kuolewa tu, kwa sababu mjini ni kuolewa.
Okay, jamani, kama gisi kakangu gisi alivyosema, alivyozungumza kwa uchungu, nafikiria nimemuuliza kuhusiana na mahusiano yake, amesema kuwa yeye ni mtu wa kuumizwa every day. Kwa jamani, wanawake muweze kumtuliza moyo wa ambayo mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano aweze kumtuliza moyo jamani, ili aweze kufarijika na aweze kupata mwanamke ambaye sometimes ana utulivu na ambaye anamtaka yeye. Aha, vipi, una lipi la kuzungumza la mwisho hapa kwenye Family TV Online?
Na kwanza mimi nawapenda.
Yeah.
Nawapenda. Kwa hiyo nyinyi kwanza mmesababisha mimi nijulikane hapa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo watu ambao wanatufuatilia sasa hivi wazidi kusubscribe, comment pia na kushare kwa watu wengine ila wapate kujua zaidi sana. Wazishike hapo.
Okay, poa poa, na mimi sina mengi ya kuzungumza. Mtangazaji wako ni Wadunge, nyuma kamera iliyoko ni Mr. G, ila usikose kusubscribe, like na comment channel yetu janja.